Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Nimehudhuria kwenye msiba huu kwa mambo mengi tu. Kwanza, kama Mtanzania, nimepoteza kiongozi wangu wa juu kabisa. Kwanza, nchi yetu haijawahi kupata hitilafu ya kuondokewa na rais akiwa madarakani. Nilishuhudia kipindi kile tu Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine wakati nasoma enzi zile za miaka ya 84. Lakini safari hii imekuwa ngumu zaidi kuondokewa na rais akiwa madarakani. Naweza nikaita bahati mbaya sana, lakini basi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimehudhuria kama mwananchi, kama wananchi wengine wote mnaoona walioko hapa kiwanjani. Lakini pili, niko hapa pia kukumbuka mimi ni mbunge, nilikuwa mbunge miaka 5 kuanzia mwaka 2015 hadi 2020. Kipindi ambacho Rais Magufuli ndiye alikuwa amechukua kwa mara ya kwanza, tulianza naye. Mafanikio yote haya mnayoyaona waandishi wa habari, yote yote tumefanya kwa pamoja tukiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Mipango inaandaliwa, inaletwa bungeni, tunarekebisha sheria, bajeti zinapita, tunaenda kusimamia wote kwenye ground kule. Kwa hiyo ukisema mafanikio, barabara zimejengwa, tukimtaja Magufuli tulikuwa wote kwa pamoja. Ukisema ndege zimenunuliwa, zote hizi bajeti zilikuja bungeni kipindi chetu tukapitisha. Hizo ndege zimenunuliwa tukifanya pamoja na Magufuli. Flyover zimejengwa. Hayo mafanikio ya flyover na barabara na madaraja yaliyojengwa na Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye leo amelala, tulikuwa naye kwa pamoja kipindi hicho. Imenigusa sana kwa sababu tumehangaika kwa pamoja, tulikesha naye kwa pamoja. Yeye yuko barabarani, sisi tuko bungeni. Tunahangaika kusimamia maendeleo haya ambayo Watanzania na ulimwengu kwa ujumla wameweza kuyaona. Tulikuwa kwa pamoja kwenye bunge la 11. Kwa hiyo bunge la 11 na mimi ndio nilikuwa mbunge kwenye bunge hilo ambalo ndio limesimamia hayo yote. Nitoe wito kwa bunge hili la 12 na mabunge yanayofuata, kwa kweli isije ikapotea ile track au ile roadmap tena, wafanye zaidi na zaidi, kwa sababu wao hawana cha kujiandaa sana, sababu mambo mengi yameandaliwa, mipango mingi iko kwenye njia. Wao ni kufuatilia na kutekeleza na kubadilisha sheria zile zinazotukwamisha, basi kuipeleka nchi sasa kwenye uchumi wakati wa juu, maana hapa ni uchumi wakati wa chini, nataka tukwende kwenye uchumi wakati wa juu. Baada ya kusema hayo machache, kwa kweli mimi sina mengi, ninasikitika tu kwa kumpoteza rais. Nasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tumuombee huku aliko. Amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi, lakini amefanya mambo makubwa ya zaidi ya miaka 20. Naye Mungu ndicho alichomwandikia. Ndio maana hakuwa na likizo, hakuwa na mapumziko. Rais huyu alisimama, akasimama, akasimama mpaka umauti umemkuta akiwa ofisini anafanya kazi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, apumzike kwa amani. Jabari la Afrika limelala, lakini yale aliyofanya ataendelea kusimama. Tunapoyaona yale aliyofanya tunamwona Magufuli. Naomba Mungu amwenyeze, amrehemu na ampokee mahali pema peponi. Amina.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.